Moja ya wanaharakati wakubwa sana katika tasnia ya kaswida hapa nyumbani Tanzania, au ukizungumza watu ambao wamekaa katika ulingo huu wa kaswida hapa nyumbani Tanzania, Naslim TZ pia ni miongoni mwa majemedari wakubwa ambao pia waliweza kuthubutu hadi kuanzisha kundi la Naslim TZ, kwa sababu kulikuwa kuna makundi mengi sana ambapo yaliibuka kwa ghafla. Kulikuwa kuna Mtasha liliibuka ghafla likafa, Murera Classic mpaka sasa hivi bado anaendelea, lakini Abdulhamid Fanadi na crew yake ya Dar Sauti nao bado wanajikongoja hivyo hivyo wanaendelea, lakini Naslim naye alikuwa na kundi lake. Lakini cha ajabu amekuwa ni watu ambao wako kimya kwa muda mrefu sana. Tukaona kwa sababu sisi ni watu wa kukujuza yale ambayo yanaendelea katika nchi hii, lakini pia kukufahamisha chochote ambacho kinaendelea katika upande wa dini, hususan katika masuala ya burudani ya kaswida. Nikaona si mbaya, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona vinazunguka zunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la kazi mpya ambayo Naslim anataraji kuiachia siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili anatarajia kuiachia kazi hii. Kwa na mimi nikaona ni vyema niweze kuzungumza naye, kwa nini amekuwa yuko kimya, lakini pia ana kundi kubwa la wasanii, lakini hatujawahi kuona kazi yoyote ambayo alishawahi kuifanya au ambayo alishawahi kutolewa na wasanii wengine ambao wapo katika crew. Ni zaidi ya miaka 5 au 7 Naslim TZ inaendelea kusurvive, lakini sijawahi kuona chochote ambacho kimefanywa na wengine nje na yeye, kwa sababu yeye ana studio yake, tunafahamu hilo. Lakini kwa nini kazi hazifanyiki kwa muda mzuri, lakini pia hatupati kile ambacho tunastahili kukipata ndani ya wakati? Nikaamua ni bora basi niweze kumtafuta Naslim TZ ili tuweze kuzungumza naye na tuweze kujua ni nini ambacho kimefanya awe kimya, lakini ametuambia kwamba amekuja na kazi mpya ambayo inaitwa Nabii. Bila shaka anaita Nabii. Sasa sijui nini Nabii, nini amekusudia na kwa nini alikuwa yuko kimya, lakini pia mwenendo wa Naslim TZ na kundi lake kubwa umeishia wapi? Asante kwa kuendelea kuniamini, lakini pia huyu hapa Naslim TZ mwenyewe tuweze kumsikiliza.
Katika swala zima la crew bado ipo na tushaandaa albamu nzima kwa ajili ya maandalizi ya tamasha.
Okay.
Yaani manake nitakuja kufanya tamasha kubwa tu la kuzindua albamu hiyo.
Na mpaka sasa hivi Naslim TZ na wasanii wangapi?
Ni wasanii wale wale tu kama wapo kama watu sita hivi.
Lakini hatuwasikii watu wengine, mara kwa mara tunaona tu matangazo ya Naslim, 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 lakini hatuoni mtu mwingine ambaye anatoka kwenye kundi lako. Shida ni nini?
Kasida kama nilivyokuambia zishatengenezwa. Mimi nimeitoa hii kwa ajili ya kusafisha njia.
Okay.
Nimekuja yani kama kusafisha njia, maana baada ya kutoa hizi watakuja na wao wengine ambayo tulizoziandaa zitakuwa zinatoka sasa moja kwa moja kuonyesha kwamba watu nao wapo na wana vitu vyao. Kwa hiyo hii nimeitoa kusafisha njia, na wao watakuja watatoa kasida zao.
Sawa, lakini imekuwa muda mrefu sana Naslim kwamba hatuoni watu wengine ambao wanatoka kwenye crew yako. Maana yake unawafanya hata wale ambao walikuwa wanatamani kuja kwako kufanya kazi na wewe wanakuwa wazito, kwa sababu hawaoni support yoyote ambayo wanaipata wasanii wengine ambao wapo kwenye crew yako.
Naam. Yaani kifupi kwamba ni kweli unachosema ni muda mrefu kwamba watu hawajatoka. Kwa mfano kama mdada mmoja ambaye anaitwa Samia, si unamkumbuka?
Okay.
Yule ndo alibahatika kutoka toka, umeona, lakini kwamba tumuombe Mungu insha Allah kwa maandalizi ambayo niliyoyaandaa sasa hivi, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sana sasa hivi zaidi, kwa sababu kuna vitu tuvibadilisha badilisha.
Lakini hata hao ambao wanasema ametoka, yani ni mtu ambaye anatoka kwa kiwango kidogo sana alafu anapotea moja kwa moja.
Kwa watakuja.
Shinda ni nini ambayo mtu akitoka kwako anashindwa ku maintain ile status na yeye kubaki kwenye game moja kwa moja?
Jambo hili ni kweli ni changamoto kubwa ambayo kweli inaonekana, lakini kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi nimeanza kubadilisha baadhi ya mambo fulani na vitu fulani. Kwa hiyo wanapokuja sasa hivi moja kwa moja kila mtu atakuwa anafanya kazi kwa ukubwa zaidi.
Okay, na hiyo kazi tutarajie kufanya kuona ni audio tu au pia umetoa na video?
Hii hapa hii inakuja video moja kwa moja.
Na umefanya chini ya nani upande wa audio?
Upande wa audio kuna producer mpya ambaye ndo sasa hivi anaifanya kazi zangu.
Tofauti na yule ambaye tulikuwa tushamzoea alikuwa anaitwa nini, wa Nyumbani Record.
Tofauti kabisa na huyo, huyu ni mpya kabisa.
Na ni studio yako mwenyewe au umeenda kufanyia kwenye studio ya nani?
Ni studio yangu mwenyewe.
Sasa hivi inapatikana wapi?
Sasa hivi ipo Mtongani huko.
Tofauti na kazi zako ambazo tayari zimeshatoka kwenye hiyo studio, kuna kazi za nani zingine ambazo zimeshatoka kwenye mikono ya ofisi yako?
Naam. Katika kazi kwa upande wa kasida bado hawaja, kwa sababu ndo kwanza mpya, kwa sababu ile ya mara kwanza tunajua ilitokea matatizo. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimerudisha tena. Kwa hiyo hizi kasida ambazo tumezitengeneza maana ndio itakuwa utambulisho kwa wasanii wengine kuja nao kufanyaje, kuja kutengeneza. Na ndio maana tumeanza kutengeneza hizi kasida nyingi tu. Kwa hiyo ikishatoka hii na wengine akishazitoa, basi maana yake itakuwa ni utambulisho kwa wasanii wengine wa kasida kuja kutengeneza.
Sawa, wewe upo kwenye game muda mrefu, lakini tukitaka kusema makongwe, Naslim hatuwezi kumwacha.
Naam.
Na kulikuwa kuna makundi mengi sana ambayo tumeona yamedhoofika na mengine kupotea kabisa.
Naam.
Na 90% ya makundi yote sasa hivi yamekufa, yamebaki ni machache tu, lakini pia mengine yamebaki majina midomoni mwa watu.
Naam. Naam.
Mfano, tukitaka kumzungumzia Naslim na kundi lake sasa hivi tunaweza tukasema kama ni volcano, basi ni volcano tuli ambayo haijalipuka kwa muda mrefu sana.
Mm.
Hatujui kama ishakuwa volcano iliyokufa au volcano iliyokuwa hai.
Mm.
Shida ni nini kwenye makundi huko?
Mm.
Kuna kuwa kimya kingi, lakini pia watu wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea.
Mimi mara nyingi ninavyoona katika makundi ya kasida hii, ukiacha changamoto zingine zile tunazozifahamu za siku zote, lakini changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo inadhoofisha mimi naona ni uchumi.
Okay.
Yaani uchumi unasababisha kwamba makundi kudhoofika. Na hicho
Kwa namna gani?
ndo ambacho kimenifanya mimi nikae kimya kwa muda mrefu na kurekebisha baadhi ya vitu fulani, ili mradi hata tukirudi tena, ina maana tunakuja sasa kwa mikono yote miwili.
Ukizungumzia uchumi unaathiri makundi, ni namna gani uchumi unaathiri makundi na umemwathiri vipi Naslim? Na wakati Naslim ana ofisi yake, ana studio yake, hakuna gharama za ziada ambazo anaweza akaziingia kwa ajili ya kusema kwamba sina pesa kwenda studio kurekodi. Ofisi yako mwenyewe, wasanii wako mwenyewe, nini kinafanya pia na wewe unataka kujifananisha na wale wasiokuwa na ofisi wala hawana makundi?
Yaani kwa mimi nilizungumzia kwa watu wengine mara nyingi ninavyozipata yani zile tununi kwamba, lakini kwangu mimi katika swala la uchumi kweli hilo sio tatizo.
Na wewe shida ni nini?
Tatizo kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, na hivi nafikiri tulishai kuzungumziaga kwamba mara kwanza kabisa kundi la kwanza ambalo nilikuwa nimeorganize, maana yake tulikuwa pamoja, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea, mambo ya fitina fitina nini. Unajua mtu anapokuwa kwenye kundi kuna watu wengine kuwa wanaweza kuja kuharibia.
Sawa.
Niliwahi kuambia kuna mtu mmoja hivi anaitwa Mrisho alikuja kuniharibia kundi la mara kwanza kabisa. Umeona? Sasa mara nyingi watu wanapokuwa katika kundi ni watu wachache sana ambao wanaweza wakawa wamesimama yani hivi. Umeona eh? Wanaweza kaleta labda habari za kifitina nini, wakawa hawatomsikiliza huyo mtu. Lakini mara nyingi watu wanakuwaga wanayumba. Hilo ndio inakuwaga changamoto katika hizi kundi. Kwa hiyo kwangu mimi ndio yalinikuta mambo kama hayo, fitna. Lakini kama nilivyokuambia kwamba najitahidi sasa hivi kuweka mambo sawa, ili mradi mambo kama hayo yasitokee tena.
Unajitahidi kuyaweka sawa au umeshayaweka sawa?
Yaani nishaweka sawa kwa kifupi.
Kwa maana yake sasa hivi tusitarajie tena ukimya kutoka kwa Naslim TZ.
Yaani sasa hivi itakuwa yani wenyewe utakuja kuona mambo yanayokuja sasa hivi.
Okay, unawaambia nini sasa wadau wa kaswida lakini pia wapenzi wa Naslim TZ?
Niwaambie tu wadau wa kasida wasiwe na unyonge. Wasiwe na unyonge, wawe na furaha, lakini pia wawe tayari kwa ujio mpya, au yani ujio wa mara nyingine tena ambao utakuwa ni mkubwa sana tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo wasikae kwa unyonge, wasiwe na ubaridi.
Ushirikiano wenu nyinyi wasanii ukoje kati ya mtu na mtu, kati ya kundi na kundi?
Ushirikiano unategemea na makundi ambayo watu labda wanaweza kuwa wanaelewana na huyu na huyu na huyu, lakini ushirikiano kiukweli kabisa ni mdogo, isipokuwa tu baadhi ya makundi tunaweza kushirikiana nao kwa uchache sana, kwa sababu yani kama nilivyokuambia mambo ya kasida haya na ndani yake kuna mambo ya ya ufitina fitina, mimi ndo mimi yule.
Na fitina inatoka wapi? Na wote mmeshika nini tunasema fito ya kujenga nyumba moja. Nyumba ambayo mnaijenga ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ujumbe ambao mnafikisha ni kwa ajili ya kulingania watu kwa njia ya uimbaji. Kwa nini mnakuwa mna fitina? Sasa sisi wengine ambao tuko nje na ulingo huo tujifunze nini kutoka kwenu?
Fitina zinakuja kwa kutokana kwamba kila mtu anataka awe juu yeye. Kwa hiyo anafanya kila aina ya fitina ili mradi watu wengine wawe chini, yeye awe juu. Lakini vitu kama hivi vinaleta changamoto pia ya vinaleta yani kwamba pilipili ya mtu kuja kivingine, kwamba mtu anaweza mimi nilifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, umeona mtu anakuwa anajifunza zaidi. Kwa mimi nafikiri kwamba tuombe dua, tutapiga hatua zaidi. Hivi vitu vinakuja.
Kwani nyinyi kaswida mnafanya kama kazi ambayo ndio inakupatia kipato chako cha kuishi au ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu?
Mimi nafikiri vyote hivi vinaambatana, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na kipato kinatakiwa kipatikane pia.
Sawa. Abdulhamid Fanani ana jambo lake tarehe 5 mwezi wa 10. Umepata mwaliko wowote official kutoka kwake?
Kiukweli bado sijapata mwaliko mpaka sasa hivi.
Aya, nani pia huyo hapa anaandaa jambo lake Mazauji Masanza, na yeye anafanya jambo lake tarehe 22 mwezi huu.
Naam.
Kuna mwaliko wote ambao umepata official kama msanii mwenzio amekualika?
Ndo kama vile mwanzo nilivyokuuliza, ulivyoniuliza nimekuambia wote au bado sijapata mwaliko.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie maandalizi mema na naamini tunataraji kupata kazi nzuri kutoka kwako na tunataraji kuipokea kwa mikono miwili siku hiyo ya siku ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Umesema ni saa 2 usiku asubuhi,
Jumamosi saa 2 usiku.
Jumamosi saa 2 usiku. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante sana, asante sana.